We raise up principalities and powers. We raise up rulers of darkness. No power shall stand our way. We declare our day shall be great. We declare this week shall be great. We declare this month shall be great. In the mighty name of Jesus, I pray, King of glory, you are perfect, gracious stand. In the mighty name of Jesus Christ, whatever looks impossible, it shall be possible. In the name of Jesus, we declare possibility. I declare expansion. Every black card service shall be great. I declare this church maker. I declare light of God in every service, in our doors, in the name of Jesus. I declare light of God in our premises. I declare our power, our sorcery, we can stand our way another day. It is our time to take dominion. We shall dominate wherever we be. In the mighty name of Jesus, whatever belongs to us, we take by force. In the mighty name of Jesus. Yakamados yakalaba, yotokopo yamadeza kapa. I command every door that need to open, to swing open in the name of Jesus. Oh, whatever belongs to us, let it come our way today. Let it come our way this day. Let it come our way this week. Let it come our way this month. In the name of Jesus, Lord, we thank you. We give you glory. We praise your holy name. I declare no more humiliation, no more God suffering, no more affliction. In the mighty name of Jesus, we declare liberty. I worship you and I love you. I give you glory, Lord. You are faithful. You are a mighty God. You never change. You do what no man can do. We thank you, Lord. I pray such that your word like a power to transform lives, to lift men and women.
To change destinies. I pray, King of Glory, this season do as with us, do it with us as you will. We desire more of you, Lord. We desire to see you in a mighty way. Lord, as in your word, we wait on you. As you say, Lord, let it be so in our lives. Turn our lives around for good, for the glory and honor of your name. This month we shall be fruitful according to your word. You are God, you never change. I thank you and I glorify your holy name. You are so wonderful to us. You are awesome to us. You are glorious. May we never miss our timing, Lord. Thank you if you had us. Receive all the glory. Receive all the honor. In Jesus' mighty name we pray. Somebody say amen. Pigia Bwana makofi mazuri ya shangwe na vigelegele. Amen. Amen. Asante kwa Bwana wabariki, wapigie kwa makofi mazuri. Amen. And I want us to honor the grace of God upon our parents, Papa Wilfred na Mama Rita Lai, tuweke makofi yetu pamoja. Amen. Na wewe hapo uko kwa nyumba ya Bwana, wewe ni shujaa, pigia Bwana makofi kwa sababu wewe shujaa. Unaenda mbali, utazuilika. Haya majira nasema Bwana atakutendea bila shaka.
Amen.
Sema amen.
Amen.
I want us to make our confession before we hear the word. Nitasema mara ya kwanza, kwa hivyo ya pili utasema peke yako, si ni sawa? Nitakuongoza ya kwanza, lakini ya pili utasema peke yako, tena kwa sauti kabisa, nisikie, na Bwana atakubariki. So let me give as I purpose in my heart,
So let me give as I purpose in my heart,
not grudgingly or of necessity,
not grudgingly or of necessity,
for God loves a cheerful giver.
for God loves a cheerful giver.
Ehe, tuanze sasa. So let me give as I purpose in my heart,
Not grudgingly or of necessity, for God loves a cheerful giver.
and God is able to make all grace abound towards me, that I always having all sufficiency in all things may have an abundance for every good work. Amen. Makofi mazuri kwa Bwana. Asante. Tunaweza tukaketi. Second Kings chapter 7, Wafalme wa Pili sura ya 7 verse 1. Then Elisha said, Hear ye the word of the Lord. Thus saith the Lord, tomorrow about this time shall a measure of flour be sold for a shekel, and two measure barley for a shekel in the gates of Samaria. Then the Lord on whose hand the king leaned answered man of God and said, Behold, the Lord would make windows in heaven. Might this thing be? And he said, Behold, thou shalt see it with thine eyes, but thou shalt not eat thereof. Penda some verse 16. And the people went out and spoiled the verse 17. And the king appointed the Lord on whose hand and leaned to have the charge of the gate. And the people trod upon him in the gate, and he died at the man of God and said, who spoke when the king came down to him. Ningependa nisome pia the book of Second Chronicles chapter 7. Second Chronicles chapter 7, verse 1. Now Solomon had made an end of prayer. The fire came down from heaven and consumed the burnt offering and the sacrifices, and the glory of the Lord filled the house. And the priest could not enter into the house of the Lord because the glory of the Lord and filled the house. And when the children of Israel saw how the fire came down and the glory of the Lord upon the house, they bowed themselves.
With their faces to the ground upon the pavement and worship and praise the Lord, saying, For he is good, for his mercy endures forever. Verse 14. Chanias 11. Thus Solomon finished the house of the Lord and the king's house and all king's house and all that came upon Solomon's heart to make in the house of the Lord and in his own house he prospered effected. Verse 12, and the Lord appeared to Solomon by night and said to him, I have heard thy prayer, and I have chosen this place to make myself to sorry, chosen this place for myself for an house of sacrifice. So if I shut the heavens and therefore no rain, or if I command the locusts to devour the land, or if I send pestilence among the people, if my people which are called by my name shall humble themselves and pray, number 1, 2, seek my face, 3, turn from their wickedness, away from their wickedness, then will I hear from heaven and I will forgive their sin and I will heal the land. Bwana abariki kusoma kwa neno lake.
Amen.
Jana tulianza kuongea kuhusu kwamba msaada wetu watoka kwa Bwana, na leo ningependa tuangalie mambo machache jinsi Bwana anatuma msaada kwetu, ama msaada wetu ambao kutoka kwa Bwana na jinsi Bwana wanaotuma kwetu. Kama msaada wako kutoka kwa Bwana, tukasema mara nyingi watu tazamia hali vile ilivyo, ama wakatazamia watu wengine. Hata watu wakati mwingine wakalaumu wafalme, wakalaumu wa rais, wakalaumu wanasiasa. Lakini nimekuja kukumbusha kwamba msaada wako usipotoka kwa Bwana, hakuna mahali pengine unaweza toka. Huyo mfalme asipopewa hekima ya kusaidia watu wake na Mungu, hao viongozi, Bwana asipoguza mioyo yao, hawezi wakasaidia hata wananchi wao. Lakini Bwana, tukimuomba Bwana, analeta msaada hata kama hali iko jinsi gani. Sema amen.
Amen.
Maandiko yanatuambia kwamba wakati mmoja ambapo tulianza jana, Samaria ilizungukwa na kule kuzuriwa ama kuzungukwa kwa kaa kwa muda mrefu. Kwa hivyo chakula kikaisha na hali ikawa ni kiangazi ambacho hawezi wakatoka. Sikia maandiko yale mengine wanasema kulikuwa kiangazi watu wakaenda. Hiki ni kiangazi ambacho kimesababishwa sababu wamezungukwa, they can go nowhere, hawezi wakatoka nje. Na kwa hivyo the only msaada wako nao ni kumtazamia Bwana alete msaada kwa njia ambayo hawajui. Wale maadui wamewazunguka hawezi wakatoka, na hapa ndani hakuna chakula. Na kwa hivyo wakati mama amemwendea mfalme, mfalme akamwambia, isipokuwa msaada wako utoke kwa Bwana, mimi nitatoa msaada wako wapi? Na kisha aliposikia hali kwamba wamama ama watu wameanza kula watoto, mfalme aliapa hapo hapo kupigana vita amalize, hapo hapa kuleta chakula msaada, sababu ana, lakini alisema the only jambo angefanya ni kumuua Elisha nabii. Elisha anahusiana na nini na kiangazi? Anahusiana na nini na vita? Ndio tunaenda kuangalia hapa kwamba huyu Elisha nabii ndiye kama taa, ndiye sauti ya Bwana. Mfalme anatambua huyu anaweza akasema neno na hii hali ikaisha. Amejua miaka ambayo imepita manabii wamekuwa wakiongea kwa niaba ya Mungu, na kwa hivyo kwa sababu hatuwezi kufikia Mungu kupitia nabii, tunaweza tukapata msaada. Na kwa hivyo huyu mfalme, maandiko kulingana na Elisha, alikuwa ni mfalme muovu. Na kwa hivyo wakati mwingine uovu ukija, manabii wangenyamazia tu ama wange execute judgment, ndio watu wajue kuna Mungu. Na kwa hivyo aliposema hivyo na akatumana, Maandiko yanasema chapter 7 verse 1 kwamba wakati Elisha alimuona yule mjumbe akija, aliwapea unabii wa amani, akamwambia kesho majira kama haya Samaria kutakuwa na chakula kingi kiasi kwamba unga utauzwa kwa shekeli na vipimo viwili vya sayari vitauzwa kwa shekeli mbili. Kwa hivyo akamwambia kutakuwa na chakula kwa wingi, na maandiko yanasema yule bwana ambaye alikuwa ni askari, ambaye alikuwa anajua mipangilio ya utawala vile ilivyo, akawa mwepesi wa kumjibu nabii, akamwambia hata Bwana afungue madirisha, je, jambo hili linawezekana? Na nabii hakubishana wala hakumwambia ngoje uone, alimwambia utaona, lakini utakula. Na wakangojea 24 hours. Hata nikuonyeshe jambo mpendwa, hawa ni watu ambao walitutangulia. Hawa ni watu ambao walikuwa ni kama mimi na wewe. They were people of a kind like us. They were not different. Lakini maandiko, hata maandiko yanatukumbusha Elia kila alikuwa ni mtu kama sisi. Na inatuambia he prayed, aliomba. Kwa hivyo tunaambiwa ufunguo moja wa kufanya yale ambayo hayawezekani kupitia kuomba. Sema amen.
Amen.
Kwa hivyo wakati unaomba maombi yako haendi, si wakati unaharibu, hayaendi mahali popote. Bwana ujibu maombi. Na kwa hivyo tunaambiwa aliomba mbingu usiwe mvua na mvua ikasimama, na akaomba tena mvua ikaja. Huyu ni Elia. Huyu Elisha ambaye tunaongea naye, wakati kuna kiangazi alisema kesho majira kama haya kutakuwa na utele.
Amen.
Ule bwana akapiga mahesabu, akajua kunyeshe leo upandwe, akasema iwezekani. Akafikiria tuimport mfalme afanye, akafanya mahesabu ya kichwa chake, kikakataa kuingiana, akajibu. Sikia mpendwa, ukisikia neno la kinabii limesema, hata kuambia Bwana nisaidie niamini, nisaidie nione matokeo ikitimia, ifurahie hata usifanye na mahesabu yako. Nikwambia Mungu huwa anatuhudumia kulingana na viwango tofauti. Kuna kiwango cha ufahamu wetu na kuna viwango vingine. Tukiingia prophetics ni dimensions ambazo zinapita ufahamu wetu. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na kwa hivyo maandiko yanatuonyesha alipo, maandiko yanasema asubuhi yake, acha nielezee kwamba asubuhi yake sawasawa na neno la kinabii. Wakati ilinenwa, watu wanne ambao walikuwa ni wenye ukoma hawakujua, ambao walikuwa wameonekana ni kama wamelaaniwa, hawakusikia hiyo neno, lakini wakaanza kusemezana, wakasema tukikaa hapa tutakufa, tukienda nje tutauliwa, lakini tunaweza enda tuone rehema, tuhurumiwe, acha twende, afadhali tukiuliwa tutakufa, tukionewa rehema tutaishi. Na maandiko yanasema walipoanza safari ya kwenda, Bwana God amplified their steps. Na their footsteps were heard. Zikasikika kwa sauti kubwa, wakasikia kama ni makasha, na wale maadui wakakimbia, wakaondokea. Walipokimbia wakapata chakula abundance, na hivyo ndivyo Samaria ama neno la Bwana lilitimia, kwamba wale wengine ambao walikuwa kwa mji wakaja pale ili wapate chakula, na kweli sawasawa neno la Bwana huko ukaanza kuuzwa vile. Lakini angalia hapa, yule ambaye alikuwa ni yule askari ambaye alisema, je, hata Bwana afungue madirisha, jambo hili linawezekana? Maandiko yanasema watu walimsukuma na wakamkanyaga askari mzima akafa, ili neno la Bwana litimie. Sikia maandiko tulisoma na wewe kwamba Mungu hadhihakiwi. Mtu akishindwa kuamini neno la Bwana mara nyingi hukosa kupokea ile baraka yake. Na hapa kuna kitu maandiko inatuonyesha.
Inasema hivi kwamba wakati mmoja mfalme mmoja ambaye alikuwa anaitwa Solomon akajenga hekalu, na alipojengea Bwana nyumba na akajenga yake akafaulu, na ilipomalizika, maandiko inasema usiku ule Bwana akamtokea Sulemani usiku upi. Ilipomalizika ile nyumba ambayo alikuwa anamjengea, maandiko inasema walitoa dhabihu kubwa na wakamuomba Bwana, akafanya dedication of the house ili Bwana ikubali, akamuomba na wakatoa dhabihu. Na maandiko yanatuambia kwamba Mungu akakubali ile nyumba na utukufu wa Bwana ukajaa kwa ile nyumba. Pay attention here. Nitakuwa nafundisha sana kuhusu hiyo sababu ya kuonyesha maana yake. Inamaanisha zaidi kuliko nyumba. Nitaanza kwa ile ambayo nilikwambia Sunday, the Ark of Covenant. Kwa hivyo ile, acha nielezee kidogo. Ile nyumba ambayo tunaambiwa hapa Sulemani alijenga, alijengea Bwana, alijengea sanduku ya agano, nafikiri ilikuwa yatoshana na hii speaker. Akajenga nyumba ya pesa nyingi sana kuweka sanduku ya agano, kuweka kitu ambacho kinabebwa na watu wanne, lakini the cost of that house, ay, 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 ay. Ilijengwa, haikujengwa miezi 2 ama mwaka mmoja, ilijengwa miaka 7. Si kwa sababu kulikuwa inakuwa mama, kulikuwa kubwa na machio, pesa yote, kila kitu ilikuwa mfululizo miaka. Imagine sasa ukianza kujenga ukiwa na resources, mwaka mmoja unatosha kama ni nyumba yako, lakini hii imejengwa miaka 7. Dhahabu, a lot of pesa ambayo ilikuwa imekusanya miaka mingi. Nini kinajengewa? Nyumba ya Bwana inawekwa nini? The Ark of Covenant. Tutaanza hapo. Acha sasa nirudi nikuonyeshe kile kina Mungu anataka hapa. Kwa hivyo maandiko yanatuambia alipomaliza kuijenga na akamwomba Bwana, wakatoa dhabihu kubwa. Hakutoa ng'ombe wawili, watatu, 10, 20. Maandiko inasema utukufu wa Bwana ulijaa kwa ile nyumba kiasi kwamba wale makuhani hawakuwa na nafasi, wakashindwa kuhudumu. Naamini walianguka sababu the glory was too intense. Sasa nikuelezee, utukufu wa Bwana ukija, kuna mambo mengine hushindikana kufanyika. Sasa nikuelezee zaidi. Kuna jinsi malaika mmoja, malaika tu, kuna malaika utembea, akitembelea hapo kila mtu ataanguka, utashindwa kusimama. Kuna a kind of presence inakuja ingine ya kuogofesha, ya kuogofya. Siku moja nilikuwa naomba kwa nyumba na nikaomba, ikafika hali kama siwezi kufungua macho. Why I sense unusual presence ambayo inaleta hata uoga, lakini si ile uoga ya si uwepo wa mapepo, godly presence. Na kwa hivyo maandiko yanatuambia uwepo wa Bwana ukajaa kwa nyumba, ikawa wale makuhani hawezi wakahudumu. Yaani ikawa ni the glory is too intense kiasi kwamba hawezi wakahudumu. Na maandiko yanatuambia Bwana akamwongelesha Sulemani, akamwambia kwamba, akamwongelesha mambo kadhaa, kwamba na Bwana amekubali hiyo nyumba. Why? Kwa nini amekubali? Ona, imejengwa nyumba ya kumheshimu. Yule ambaye anajenga hajaona sanduku tu, amejenga kitu ambacho kimemheshimu Bwana. Namba 2, ametoa dhabihu ambayo imeleta heshima mbele za Bwana. Na kwa hivyo Bwana akaona moyo wake na akamwambia nimeikubali. Na sababu nimeikubali, akamwambia itakuwa hivi, kama nitazuia mvua isinyeshe kutoka mbinguni, kama nitatuma tauni, kama nitatuma nzige kwa nchi, anasema Na pia anasema kama ukisikia kitu inaanza na if moso, kama ni maombi, inaitwa maombi, inaitwa prayer of dedication. So inamaanisha zaidi, nitakuwa na breakdown tukiendelea. Na inasema if my people, verse 14, na kama nikifanya hivyo watu wangu wale ambao wanaitanishwa nami watajinyenyekeza, will humble themselves. Number two, they will pray. Sasa sikia hapa, ule ufunguo Mungu amekupea ni wewe sasa. Kama utajinyenyekeza mbele za Bwana na uombe, na anasema na utafute uso wa Bwana na uondokee uovu wao, anasema then I will hear from heaven. Kuomba, kutafuta Bwana, hiyo si maombi ya dakika moja, ni maombi ya kutafuta mpaka upate, ni maombi ya kupitika, kumwambia Bwana tuko hapa, Bwana nangojea, na kutafuta kwa bidii uso wa Bwana. Hiyo siku pia underline, tutakuwa tukiangalia zaidi kutafuta, kubidiika na uondokee dhambi zako. Maandiko yanasema Bwana atasikia kutoka mbinguni. Akisikia atafanya nini? Ataponya, ataponya nchi. Sasa acha tuangalie mambo mawili na tuweke kikomo. Mungu ataponya nchi, hasemi mtu mmoja. Elisha peke yake ameleta uponyaji wa nchi ya Samaria, mtu mmoja. Lakini kwa hii context anasema watu wangu, kanisa nzima, askofu wa Kenya yote, bishops, pastors, wote wana uwezo wa kuleta uponyaji wa nchi. Lakini ni wapi tunakosea? Korona inakuja inanyamazisha dunia nzima, ili hali mtu mmoja anasimama anasema kesho nchi itakuwa imepona, na inapona. Ile sanduku ya ngano takuonyesha relationship tukiendelea. Mungu anasema watu wangu wakinitafuta, wakama kitu ya kwanza, they shall humble themselves na waombe. Hakuna maombi ya kiburi inafika kwa Bwana. Ni maombi ambayo ya mtu ambaye amenyenyekea. Waombe na wanitafute, watafute uso wangu na kisha waache uovu wao, nitasikia kutoka mbinguni. Na anasema kama nitaonya, anasema ataponya nchi. Kwa lugha nyingine ataondoa nzige. Nakumbuka wale walitusumbua kabla, ilikuwa ni 2019 nafikiri, na tukiona kama ni machache, watu wakiona kama ni mchezo, wale walikuwa town wakiona kama ni watu wa bado. COVID-19 nayo ikaingia, ilikuwa ni kama ilikuwa ni kama inatangulia tu, lakini maandiko yanasema hiyo ikija, watu wa Bwana wakiomba, shukuru Bwana, kanisa iliomba zikaondoka. Wakimuita kutoka kwa hii nyumba ambayo amekubali, anasema atasikia na ataponya ile nchi. Atasikia, ondoa atasikia, atabadilisha mambo. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nasema haya majira ukiomba, omba ukiwa unajua Bwana ako tayari kusikia na abadilishe mambo. Anasema hata si mambo, hata ya nchi nzima, watu wake, hajasema ni wangapi, hata wawe ni wawili, awe ni mmoja, iwe ni wewe, ukiomba Bwana anasikia na analeta uponyaji. Sema amen.
Amen.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Na kuombea Bwana atatusaidia kwamba tutabidika, tutaomba kwa imani tukiwa tunajua kwamba Bwana ambaye amenena, kuna ameweka uwepo wake ndani yetu, na kwa hivyo ametupa ahadi kwamba tukimuita kutoka kwa nyumba yake, tukiomba, tukinyenyekea, tukimtafuta, ataleta uponyaji. Naomba ataleta uponyaji kwa jamii yako. Naomba akaleta uponyaji kwa nafsi yako, akaleta uponyaji kwa biashara yako. Bwana akaleta uponyaji kwa maisha yako. Lakini condition ni tukiomba, tukimtafuta kwa bidii, Bwana ni mwaminifu.
Acha nikwambie jambo mpendwa, haijalishi hali imekaa miaka ngapi, haijalishi jambo upendi imekaa miaka ngapi, shika hiyo neno nimekuambia. Huu mwezi sawa sana na Bwana alisema kwa miezi 3.
Amen.
Shida ni kusahau hiyo miezi 3. Shida kubwa ni kusema hata Mungu akifungua madirisha ya hali yangu ya zamani. Lakini kama unaweza shika, Elisha alisema in 24 hours, hata wewe uko na hata wiki 2 zaidi. Bwana atatenda. Inua imani yako na mwambie Bwana sawa sawa na neno ulisema kupitia kwa mtumishi wako, hata hali yangu isisimame. Mwingine itagharimu wewe uchochee imani yako, uinue. Yaani utafuta Bwana mpaka imani inuke, mwambie Bwana, imani yangu inashikana na wewe, sijui utafanyaje, lakini nakutafuta kwa bidii, haya majira yasinipite. Wacha nikwambie jambo, kama Elisha angesema neno kule kuzunguka kungeendelea, lakini sababu alisema neno likawa la dakika linalitimia. Na mimi nasema vile Baba alisema miezi 3, vile tulisema Bwana alitunenea hapa miezi 3, hii Juni ni ile hali yako hiyo ambayo unaona kama haiwezekani, ndio Bwana anasema kwamba ni majira yake ya kutimia. What is your part? Ni kuomba, kutafuta kwa bidii, kumwambia Bwana, kama ni tauni lazima ishe, kama ni umasikini unanishia, kama ni magonjwa yananiondokea, kama ni jambo lolote limenihangaisha, majira yake imekwisha. Sema Baba, kwa jina la Yesu Kristo, haya majira mambo yangu yakachukua mkondo mpya wa ushindi, ukanibariki kweli kweli.
Baba, haya majira yangu yakachukua mkondo nibariki
Sema kila tauni ikaniondokee.
kila tauni ikaniondokea,
Tunaomba kweli ama tumelala? Kwa sababu tumelala nikikuhubiria. Sema kila tauni niondokee.
kila tauni
Ongea na sauti nikusikie. Sema kila uovu niondokee.
kila uovu
Kila mambo ya kurudisha nyuma yaniondokee majira haya, na nikaone Bwana kwa njia ya ukuu, kwa jina la Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu.
Amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Amen. Ningependa uchukue sadaka yako nzuri tumwabudu Bwana. Chukua sadaka yako nzuri. Account to A. NYALI West. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, bariki watu wako kwa mipaka yao, pasiwe ambaye atakuwa masikini. Haya majira, chochote umengojea muda mrefu kafanyike hata leo hii wiki, kafanyike mwezi huu, nimekuomba kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Naomba mtolee Bwana, naye Bwana akubariki.